Hauchoki? Umezoea? Unazikamua tu. Haya.
Unafua nguo.
Ona, wacha tu kwanza vyombo. Haya.
Weka tu kidogo, usiweke maji yote.
Siweki yote.
Sasa mvua, weka hiyo nguo iko hapo ndani. Sawa.
Hii shamba yako inaweza kuwa kiasi gani?
Shamba yangu
Ha? Mlinunua ama mzee alikuwa na yule pia ni mtu wa huyo?
Ndio. Na nyinyi ndio mnamwaga mafuta kwa moto. Nimewapata.
Hatumwagi mafuta.
Hmm?
Hatumwagi.
Na hii?
Hatumwagi, hiyo ni inakaa tu hapo.
Ah, siwaamini.
Si ndio?
Umepoteza matchbox.
Ilikuwa tu hapo.
Na hiyo matchbox hiyo kitu si inakuchoma?
Haiwezi nichoma.
Tungejonga tumekuambia uweke maji ugali tukikuja. Sasa wewe tukiingia hivi tu uanze kusonga ugali.
Ugali hakuna.
Hmm?
Hakuna unga.
Oh, asirunga tuambia tu tunanunua tunakuja nayo.
Niletee ile sufuria ndogo.
Weka tu yote hata ndio ile ingine. Chukua tata hiyo. Haina shida.
I M R.
Haya, hiyo hata imetosha tu hiyo.
Haya.
Sawa, imeingia.
Hebu receive.
Hello.
Sasa we finya hiyo simu yako tuone.
Mm.
Finya tu.
Na ni simu ya kawaida tu, si ndio?
Unaweza chat?
Ni ya kawaida.
Eh? Unaweza chat?
Eh.
Ah, nitakutumia message unijibu.
Ine Safaricom.
Mm. Hiyo ni Safaricom.
Huyo ni mtoto wangu wa kwanza, nilimzaa tu hivi. Sasa vile nilimzaa mwaka wa 1994. Sasa wakati alikuwa anaenda shule, alianza shule, alikuwa anatoka tu hapa mpaka Usingo. Anaenda tu nini tu chini, akitambaa tambaa chini. Sasa vile aliendelea na masomo na mtu mwingine akakuja, akampea mimba. Kumpea hiyo mimba, ikafanya sasa ni shida. Sasa vile serikali iliona ikamsaidia. Vile alizaa, wakamchukua tena, wakampeleka kwa shule. Shule aliendelea nayo, akamaliza, akafanya class 8. Kwenda 8, akanini tena secondary. Secondary kwenda, niliomba usaidizi mahali. Alifanya bidii mpaka akamaliza. Sasa vile amemaliza hivi, nilikuwa natamani apate hata penye anaweza kaa, apumzikie hapo. Hiyo ndio nilikuwa naomba kwa serikali. Kwa majina ni Grace Imari, Mimi nakaa Osingo
Juice ok ni kata nosechulo, I think.
na nasema hivi,
Donge ne simu mane piny lacha nionge mane ji nogore cha yawa.
mimi shida yangu, bwana yangu aliniacha na watoto mayatima, na vile nimekaa nao tunateseka, hatuoni, hatuna uwezo, mara niko mgonjwa.
To Liech mane wasegolo manong'adi mane ji odhi ochul jomoko no make back. But I think ne odhi ochul.
Sasa watoto wangu nateseka nao, chakula kupata ni ngumu, na huyu mlemavu hajiwezi hata.
Ber. Nakawo that responsibility koro pesa mane dong' nodhi ochul.
Sasa naomba
Koro chulo koro juice no ni nyaka odhi ochul nikech wane wasegolo pesa.
serikali nisaidie, kwa maana chakula hawapati vizuri, kusoma ni ngumu. Hata huyu anataka kufanya class 8, nafikiria tu vile ataenda shuleni, nilikuwa natamani aende school boarding. Sasa naomba serikali nisaidie. Nayo, yaani ugonjwa umeenda umeshika kifua, tena umeshika miguu. Sasa vile naweza kujisaidia ni ngumu. Mahitaji chakula, tukipata kidogo tunakula, ama tukiona tumekosa sana tunaenda kwa majirani tunaomba. Ikishindikana tunalala tu njaa. Usaidizi.
Mm.
Usaidizi wenye walisaidia mtoto wa huyu kupeleka shule.
Mm.
Hiyo ndio niliona.
Mm.
Kwa majina ni Margaret Ajema. Hapa ndio nyumbani. Sasa mimi niko na shida fulani. Nilienda shuleni nikasoma hadi sasa nimemaliza form 4 na nilikuwa naomba nipateko mahali penye naweza kaa nipate vile naweza kujisaidia.
Wewe umetoka wapi?
Mimi natoka ng'ambo ile.
Nilikuwa natamani nipate hata kazi yenye naweza kufanya ili nisaidie maishani mwangu, hata nipate vile naweza pata pesa ninunue nayo nguo, hata nipate pesa yenye naweza shughulikia kwa mama. Mama ako na shida ya kifua na miguu. Sasa hata saa hivi vile ako mgonjwa hivi, natamani hata ningekuwa na pesa, ningeshampeleka hospitalini hata wamtibu. Lakini kwa vile sina uwezo, hiyo ndio imenishinda. Lakini naomba kama naweza pata mahali, nimejua familia yetu itakuwa vizuri.
Ulis.
Nilipata vile nilisoma nikafanya mtihani wangu wa 2022 mwezi wa 3 nikapata D+. Kwa maisha nilikuwa natamani kuwa judge, lakini sasa ilipata subject yenye nilichagua haikukuwa ya hiyo judge. Nilifanya nini? Social, physics, mathematics, Kiswahili na geography na agriculture.
Mm. Mm.
Shule ya upili
Mm.
nilisomea St. George Secondary School. Hiyo shule iko huko Nyakach, Sondu. Ilikuwa shule ya walemavu na tulikuwa tumechangana wenye wanaweza kutusaidia.
Oh.
Maisha yangu ya kawaida, mimi naweza pika kama mama ni mgonjwa hawezi simama, mimi napika, huwa napika kama huyu dadangu ameenda shuleni, napika, naosha vyombo, natafuta mboga na nini, natafuta kuni kidogo kidogo kama bado anaenda shuleni, lakini kama ako ananisaidia.
Mm. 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 Mm.
Tembea ni shida, kama hapa tuseme nikitoka hapa nikienda Migori, si mmeona njia yenye nimepitia, yenye napitia. Napitia tu hii njia hadi huko kwa barabara, ndio nipate pikipiki ya kupanda hadi Migori. Sasa nilikuwa naomba nipate vile naweza pata, vile naweza tembea. Sasa naendea tu chini hivi vile mnaniona hivi. Wakati nilipata mimba, nilikuwa naenda shuleni huko Singo, lakini huyu mtu tulikutana na yeye around hapa nyumbani na kafanyika hivyo vile sasa walienda kumtafuta na serikali, huyo mtu alitoroka.
Na walikuwa wanataka akubali ni yeye ndiye alikosa, alafu achukue hiyo mzigo, akuwe yeye ndiye analinda hiyo mzigo. Sasa yeye akatoroka. Hadi wa sahii mimi sijui penye ako. Alichukuliwa na wazungu, ako Kenya Relief Academy, anasoma huko. Sahii ako grade 3. Sasa akifunga wana kujanga nyumbani, kufunga tena wanasema ati wakimleta mimi nimrudishe. Saa zingine napata mimi sina hata hela kidogo. Inabidi nikope mtu wa pikipiki ndiye ampeleke hadi huko. Ndio sasa nifanye nini? Ndio sasa nikipata baadaye ndio nitamlipa. Mtoto saa hii walimchukua, ya kwanza walimchukua kama angali mdogo, kama ako na miezi 3, wakampeleka huko Makalda. Wakamtoa huko Makalda, wakamleta Malindi kama ameshakuwa mtu mkubwa. Akaanza nasari huko. Vile alianza nasari akaendelea, akaanza grade 1, grade 2, hadi grade 3 saa hii yenye ako saa hii. Tulikuwa tumeandikwa kwa nini? Watu wa disabled, tulikuwa tunapewa hii pesa ya disabled. Lakini why inakawia, saa zingine inakawia. Kama saa hii tuseme tulipata mwezi wa 6, hadi wa saa hii tujapata. Sasa hapa ndo naona niko na changamoto sana ya kupata pesa. Sasa saa zingine naweza pata tu mtu wa huruma ananipea kwa 50 na hivyo tu ndio naendelea. Hii kadi nilipata mwaka wa 2021. Hii kadi inanisaidia kupata mshahara kidogo wa walemavu. Na kwa saa hii vile tangu tuchukue mwezi wa 6 hadi wa leo bado tujapata ingine. Lakini tuna survive tu, tukipata kidogo tunakula, lakini kama tujapata pia tunalala tu. Last nilipata 8,000, alafu tangu hiyo wakati sasa tuko tu hivi sasa. Kwa natamani nipate hata kazi yenye naweza kufanya ili nisaidie maishani mwangu, hata nipate vile naweza pata pesa ninunue nayo nguo, hata nipate pesa yenye naweza shughulikia kwa mama. Mama ako na shida ya kifua na miguu. Sasa hata saa hivi vile ako mgonjwa hivi, natamani hata ningekuwa na pesa, ningeshampeleka hospitalini hata wamtibu. Lakini kwa vile sina uwezo, hiyo ndio imenishinda. Lakini naomba kama naweza pata mahali, nimejua familia yetu itakuwa vizuri.
Kwa majina naitwa Fenike Kagea. Mimi ndio mdogo katika hii boma. Shida yenye naona, niko na huyu dada yangu na mama pia ni mgonjwa. Sasa mimi nikitoka shuleni jioni ndio nafanya kazi. Na kama siko, anafanya tu kidogo. Na mama pia ni mgonjwa. Kifua inamsumbua, miguu pia imefura, hawezi kutembea. Chakula kupata pia ni shida. Hata mimi niko katika darasa la 8. Naenda kufanya mtihani na sioni mwenye atanilipia school fees. Sasa nilikuwa ninaomba mnisaidie kwa upande wa shule.
My name is Dr. Amos Odhiambo. I'm an orthopedic technologist. I work in MCRH as an orthotech. Concerning the lady, Madam Margaret Ajema, we reviewed her and we saw her case the other day. Margaret has a congenital malformation of both upper limbs and lower limbs, whereby she has no hands, she has no ID legs, and she also has a contracture of both knee joints. She cannot hold any other object normally. The lady has a multiple congenital malformation of all limbs. Cause can be inherited. It can also be idiopathic.
And it can also, mostly it is idiopathic and congenital because there are no underlying causes that defines what causes such deformities in the womb. But majorly, we call them idiopathic and congenital malformation of the body. So such cases, we find difficulties in treating such cases because when identified at the later stage, they normally become contractured, and it is not easy for us to manipulate and get the correct treatment. For our case, if you look at the lady, both the knees are stiff, but we can only improve the condition to be as better than it is now. That is, we can improve in contracture of both knees, and we can also provide, we can also make the lady to stand, at least can walk alone without the contractures. That is done at the early age, maybe from 0 years to 5 years. But above the 5 years, there is a stiffness that cannot be managed as compared with those who have below 5 years.
My name is Gabriel Omondi. I'm a physiotherapist. I work here at MCRH, Migori County Referral Hospital. Now, to go straight to your question, mothers are advised to routinely go to the maternal and child health clinics whenever they conceive or even after delivery. This one at least helps or aids the mothers and the unborn children to at least, I mean, they avoid conditions that could bring gross, I mean, disabilities. Okay, the issue here is that whenever mothers attend clinic and ultrasound is done on a routine basis and disability is diagnosed to the unborn child, the level at which we practice here is not high-tech such that the deformity can be rectified to the unborn child. But in other areas, like in the developed countries, it's always possible. For example, if a child has hydrocephalus and it's diagnosed in the womb, it can be rectified pretty much fast. One of the causes of this kind of gross malformations and disabilities is that most of these mothers are not able to access the mainstream healthcare. Reason, they could be coming far from the hospital, they could be lacking the funds to access such services. And indeed, most of them go to quacks. They are quacks, traditional healers who are quacks, and they are the mainstream medicine, those who practice it. And people, they access drugs over the counter, which they would only be able to access with a prescription.
Since mobile data is turned off, you'll have to connect to a
And these are dangerous to the mothers because they use these things unregulated, and this then causes the gross malformations like the one we are talking about. There's a dimension of disability that none of us would actually want to talk about, but we've seen it. It happens in the field. There are a lot of cases, like you see the much in the media, cases of incest. And this one contributes quite a lot to the cases you see, because conception or sexual relationship between close relatives oftentimes leads to children with gross physical disabilities. But this is a dimension that none of us would like, most people would like to avoid.